Habari zenu ndugu zangu wapendwa, sijui mnaendeleaje. Mimi namshukuru Bwana Yesu Kristo kwa ulinzi wake, ameendelea kunilinda japo michoko ya makazi, mihangaiko ya dunia, ila niko salama. Niko na mafua kidogo, lakini hayatanizuia kuchapa kazi. Kwa hiyo natumaini nyote mko salama, natumaini ulinzi wa Mungu uko katikati yenu. Natumaini nyie nyote mmesalimika, si ndio? Kwanza kabisa tuliannounce ya mshindi ambaye atachukua 10K, lakini ni kama hajajitokeza. Tumejaribu kumtafuta iwezekanavyo, tumemtumia message, lakini bado hajajibu message bado. Lakini tumemtafuta na bado jitihada za kuendelea kumtafuta bado zinaendelea. Ambaye tulimpata anaitwa, ngoja nimtafute jina lake hapa. Ambaye tulipata anaitwa nani tena? Yes. Ambaye tulipata anaitwa Jennifer Randako. Jennifer Randako ndio ambaye tuliyempata. Huyu dada anaitwa Jennifer Randako, basi aje amwandikie Malaika Norway kwa TikTok yake na atapata zawadi yake nono ya 10K. Itamsaidia na tutasubiria tena mpaka tarehe 1 mwezi wa 10 ndipo tutatoa mshindi mwingine atakayepokea 10K, 10,000. So tuko pamoja watu wangu. Mimi kuna jambo ambalo nilitaka kuzungumza siku ya leo. Nilitaka tujaribu kujadiliana. Kuna mambo yanaendelea katika channel ya True K au Pastor Jay. Huyu ndugu yetu anapitia mengi sana, anapitia magumu mengi. Na bora hata tuseme Senior Dave yeye anapambana peke yake. Lakini True K yani yeye ni kama vile channel ziko mbili. Anadili mke wake yuko upande huku Bella na yeye upande huku. Imagine gari yake imekuja kama ni caretaker, ameruhusu OT, ameingia, ametoboa miguu yote ya gari, yani taya zote za gari. Taya zote za gari zimeenda kuondolewa, zimetobolewa. Yani caretaker ameruhusu mtu anaingia mle ndani. Na OT anapiga simu kwamba amelipa 20K ili yeye aingie mle ndani kutoboa hiyo miguu ya gari. Kiukweli majaribu yameisonga familia ya True K. Lakini unajua kwa nini anashinda True K? Japo majaribu yamemwandama, lakini kila jaribu linapokuja yeye anakuwa mshindi. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu yeye anazama kwenye maombi. Yaani True K ameokoka, yani kupotea kwa ule mtoto wake, watoto wake kupotea na mpaka watoto wake kuja kuonekana, wameleta wokovu katika nyumba ya True K, Pastor Jay.
Sasa hivi anaitwa Pastor Jay. Wameleta wokovu katika nyumba ya Pastor Jay. Unajua kwa nini? Miujiza iliyotendeka mpaka watoto wake kupatikana, miujiza iliyotendeka mpaka watoto wake kupatikana imemfanya yeye kuwa na imani ambayo ni ya hali ya juu sana. Mke wake anapitia mateso huku na yeye anapitia mateso huku, lakini bado anasimama na neno Yesu Kristo nisaidie. Ukikumbuka walipoenda kumtafuta Sinyo Devi kule Lamu, Oti alimkuta kwenye mchanga, ambapo yeye alikuwa ajui kama kuna mtu yote anakuja anamtafuta nyuma, lakini alipiga magoti kwenye mchanga, ziwani kule, baharini. Yeye alisimama akiendelea kupiga magoti na kumlilia Mungu wake. Hili jambo linamfanya yeye kuwa mshindi kila mara. Mnaweza mkamwona ni mtu wa kawaida sana, lakini kiimani Pastor Jay anasimama sana. Angalia majaribu anayopitia Bella. Bella hakuna kitu amekifanya kama kwenda kuchukua nywele za maiti, mtoto aliyekufa ambaye ni maiti, ambaye kwanza inasadikika sio mtoto wa Afande Mary, sio mtoto wa Afande Mary. Bella amejitoa ambako kwamba angeshikwa Bella au angeonekana alikuwa ameingia kwenye shida, lakini amejitoa kikamilifu na kusimama kama rafiki wa kweli. Akaenda akachukua zile nywele za mtoto pale ambazo zilisababisha yeye aingie katika shida, kwa sababu yule wifi yake na Mary, dada yake na mme wa Mary alikuja anawafata kuwakimbiza mbio, lakini hata walipokuwa njiani wanaanza kurudi, huyo binti tena aliwafata na kuwa threaten, yani kuwasumbua, akawateka. Unaona, wakateswa na Afande Mary, walipitia magumu, lakini waliendelea kusimama imara, na kila lililomo katika mdomo wao, lililo katika mdomo wao ni maombi tu. Najaribu kufanya comparison. Unajua Devi na True K yote ni marafiki, lakini sijui kama huwa wanashauriana, sijui kama huwa wanaambiana. Mimi naona kwamba Sinyo Devi amepungukiwa sana na maombi. Sinyo Devi amepungukiwa sana na maombi. Kwa nini hataki kusimama katika singa kufunga na kuomba? Kwa sababu majaribu yameandama hawa jamaa zetu sana, hawa ndugu zetu sana. Lakini ukiangalia upande wa True K ambaye ni Pastor Jay, wanapitia majaribu ndio, lakini hayana nguvu sana, hayana nguvu sana kama majaribu yanayopatikana kwa Sinyo Devi. Kwa nini hayana nguvu? Kwa sababu kunakuwa na nguvu ya maombi. Kwa True K kuna nguvu ya maombi, na hii nguvu ya maombi inamfanya True K yeye kuwa mshindi kila mara.
Yeye kuwa mshindi. Tumeona jambo hapa, mimi nimewatch video mpaka nikashtuka, nikasema wow. Mtume Elijah alikuwa anateswa na Oti kule kichakani, lakini mtume Pastor Jay sauti imetokea nikani, yani angani, imetokea hewani tu ya Pastor Jay ya kwenda kumtia moyo, ya kwenda kumtia moyo Mtume Elijah. Unajua, wakati Yesu alibatizwa, alitokea ndege wa aina ya njiwa mweupe akileta ujumbe kutoka kwa Mungu ukisema kana kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Ndiyo sauti iliyotokea leo, ndiyo sauti iliyotokea kwenye ile video ya mtume ya Pastor Jay akimtokea Elijah na kumwambia kwamba usivunjike moyo na usimwache Mungu, tunakuja kukutafuta, lakini bado tunakwama, tuna pesa ya nauli ndio inatukwamisha kufika huko ulipo, lakini tunakutafuta na tutakupata. Ujipe moyo, endelea kuomba. Oti akapigwa mjikuno kupitia sauti. Oti mwenyewe anatafuta sauti inatokea wapi, lakini hajui sauti inatokea wapi. Akampa mjikuno wa nguvu, alijikuna akavua paka nguo zote. Unaona eh? Kwa hiyo hii inaniambia nini? Pastor Jay, he is very powerful man. Na kinachomfanya yeye kuwa powerful ni maombi, kwa sababu anakesha, anaomba, amejitenga na mambo ya dunia, amejitenga na anasa, amejitenga na mambo mbalimbali, lakini akaamua kujiunga katika maombi ya singa, yani anafunga na kuomba na kuombea familia yake. Sasa hivi huwezi kuchezea chezea nyumba ya Pastor Jay ovyo ovyo. Kwa sababu ya nini huwezi kuchezea? Kwa sababu kuna Mungu. Oti anakuja, unaona anaspendi pesa nyingi, anawaonga paka makeateka pesa ili aweze kumpata True K, lakini anashindwa. Anachobaki anafanya ni uharibifu tu, anakwenda anafanya uharibifu. Unaona eh? Ukiangalia the other side, Bella amekuwa ni mwanamke yuko strong sana. Huyu dada anahitaji support sana, kwa sababu kazi anayoifanya ni kubwa. Amesimama na mume wake katika nyakati hizi ngumu wanazopitia. Kwa wanawake au kwa dunia, samahani kusema hili, kwa dunia tulionayo sasa, kwa dunia tulionayo sasa, anayoyapitia True K, ni vigumu sana kupata mwanamke anayeweza kusimama naye kama Bella anavyosimama naye. Wakati mwingine unaweza ukaangalia video mpaka unaona kana kwamba Bella anasimama kama mwanaume ndani ya nyumba, kwa sababu angalia kwa muda wote ambao True K alikuwa ameenda na Elijah Mission huko katika kujengea shosho nyumba, Bella alikuwa amebaki wapi? Peke yake. Ujiulize swali tu ndani yako, kama kule alipokuwa Pastor Jay alikuwa anakuja live wanachangisha kwa sababu hawana chakula, hawana hata mafuta kwenye gari. Je, alipata pesa ya kumtumia Bella matumizi? Tujiulize tu swali.
Alipata pesa ya kumtumia Bella, pesa ya matumizi ya chakula na watoto. Lakini Bella huku walipo alisimama kama mwanamke anavyoweza kusimama ndani ya nyumba. Alibeba familia, watoto na wageni wote waliokuja pale, aliwahudumia huku akimhudumia Mary wakati Mary yuko hospitali. Afande Mary alikuwa yuko hospitali. Kwa nini mwanamke wa namna hiyo kwa dunia sasa kumpata si rahisi sana? Lakini unajiuliza ni kitu gani kinamfanya Bella kusimama imara? Ni maombi. Maombi na kuamini Mungu kama anaweza akaprovide ambako sisi tumekata tamaa. Ambako sisi tumekata tamaa, Mungu anakwenda kuprovide. Wakina Oti walikuja wakaingia ndani ya nyumba na kutaka kumkidnap, kumtesa, kumthreaten Bella. Lakini Bella alisimama imara na mpaka wakamshindwa wakaondoka. Kwa hiyo mambo yote haya nimejaribu kugusa huku na kugusa huu upande. Kwa sababu gani? Nagusa True K, nagusa Sinyo Devi, na kuja kutafuta kana kwamba upande wa Sinyo Devi kumepungukiwa sana maombi. Kumepungukiwa sana maombi. Na ningemshauri ndugu yangu ajikaze kusimama katika maombi, kwa sababu vita wanazopigana sio vita za kawaida, sio vita za kimwili, ni vita ambazo ziko spiritually, ziko kiroho sana, na kila jambo lilioko kiroho upiganwa kiroho. Biblia inasema kana kwamba kushindana kwetu si kwa damu wala nyama, bali ni juu ya falme. Vita hivi ambavyo wanapigana Sinyo Devi na True K na hawa maadui, hawa magaidi, sio vita vya kimwili. Vita vya kimwili vilikuwa vile vya wakina Chorea, lakini sasa vita hivi vimekuwa vya kiroho zaidi. Na kama vimekuwa vita vya kiroho, ni vita ambavyo vinahitaji maombi sana. Na True K aliligundua hilo na akaamua kuzama kweli katika maombi, na Mungu anamtumia. Mungu hatokutumia kama hutaki kuwa rafiki wake. Na Sinyo Devi angejitahidi sana afunge na kuomba. Kama unanisikia ndugu yangu Sinyo Devi, jitahidi kufunga na kuomba. Vita iliyoko kati yako na hawa maadui ni vita kubwa sana. Kuna watu wanaweza wakasema kana kwamba watu tunafanya content kwa kupitia jina la Sinyo Devi au True K. Hatufanyi content. Tunachokifanya hapa ni kutafuta njia ujumbe umfikie. Ujumbe umfikie kwa sababu hatufanyi content. Tunashauri kwa sababu tunampenda huyu kijana na tunawapenda wa watu. Na njia pekee ya kuwafikia ni hii, na sisi tujaribu kufanya analysis, tufikishe mawazo yetu au maono yale tunayoyaona kwa Kwa kile ambacho kinaweza kufanyika ili kufanya njia iwe rahisi ya haya wanayopitia. Lakini ukisoma katika kitabu cha Ayubu kinasema kwamba jaribu ni moto unaochoma roho ya mwanadamu hata mwili wake pia, lakini Bwana humponya nayo. Bwana hatokuponya nayo majaribu ambayo ni moto unaochoma kama haumkaribii. Huo ni ushauri wangu, kama haumkaribii. Ayubu aliyopitia yale mateso, watoto walikufa, mifugo ilikufa, lakini kilichomfanya asimame imara ni kwa sababu alibaki kuamini neno la Mungu. Hawezi kumkana Mungu wake wala hawezi kumtukana Mungu wake kwa sababu ya majaribu yanayompata. That means alisimama katika maombi akiamini kana kwamba aliyeniweka katika majaribu haya ana njia saba za kunitoa katika haya majaribu. Kwa hiyo Ayubu alibaki katika magoti. Na ndicho kitu ambacho niko ninakifanya hapa, nikitaka kumshauri ndugu Senior Dave, ili jaribu linalopita katika nyumba yako au katika kazi yako, kuna njia saba za kutoa jaribu hili. Na njia hiyo ni kumwangukia Yesu Kristo, yeye aliyeshinda kifo na mauti kwa ajili yetu tuweze kukombolewa katika utumwa tuliotekwa na shetani. Yeye tu anaweza kukutoa katika shimo hilo. Nitaendelea kukuambia na kukuambia tena, chukua muda, potea kwenye kamera hata siku 3, siku 4, wiki moja. Potea kwenye mtandao wa YouTube, potea Facebook. Najua huko ndiko unakotoa unga, lakini ukipotea kwa wiki moja tu hautakufa njaa. Nenda sehemu kama ni mlimani, bila hata kuaga fani na timu yako yote, nenda na mapasta, kamlilie Mungu. Kama ni kujifunga ndani ya nyumba yako, jifungie humo, funga kamera zote, mlilie Mungu. Omba mafungo ya kufunga, mafungo ya mnyororo, maombi ya mnyororo, ya kufunga na kuomba usiku na mchana. Kama hautaweza, funga asubuhi na jioni, kula jioni tu. Funga asubuhi mpaka jioni, kula jioni, huku ukimlilia Mungu tu, hakuna kingine. Huo ni ushauri wangu kwako. Kitabu cha Ufunuo kinasema kana kwamba aliye na asikio na asikie ambayo Roho ayaambia makanisa. Kwa hiyo ndugu Senior, kama unasikia ninaoyazungumza au ninaotoa ushauri wangu kwako, basi aliye na sikio na asikie, usikie hili. Nimekupa mfano wa mwenzako ambaye ni rafiki yako tu, anavyojitoa na anavyolitamka jina la Yesu Kristo kila nyakati. Misheni zako hazita succeed kama hujajikabidhi kwa Mungu. Hautatuambia unampenda Mungu, hautatuambia unamsogelea Mungu, lakini sometime Kuna kitu kinaendelea sicho kizuri ndani yako. Ninayoyaona, ipo siku nitaongea, nitakuambia ulipoanguka. Sijataka kuongea, lakini niliyoyaongea, kama uko na sikio unaweza ukasikia ninaongea nini. Ninaweza niko kuwa nafanya analysis, lakini usisahau mimi ni mtumishi wa Mungu. Umepungukiwa na maombi sana. Kuna kitu nitaongea hapo baadaye, lakini si kwa sasa. Lakini si kwa sasa. Utatoa dhabihu kila siku kama hautaki kujiangalia. Kuna mahali umekwama. Watakwambia uende Zanzibar. Unaweza ukaenda Zanzibar na ukahatarisha maisha yako. Lakini hatua ya kwanza utakayoifanya ni wewe kumsogelea Mungu. Hata uko Zanzibar utakwenda. Biblia inasema kana kwamba Bwana anafanya njia pasipokuwa na njia. Unaweza ukaona Zanzibar ni pagumu kwenda, haujui utakwenda wapi, haujui utaanzia wapi, lakini Mungu akiamua uende huko, unaweza ukaenda kwa sababu atafanya njia pale ambako wewe hujui uanzie wapi. Mungu atakuonyesha pa kuanzia. Na atakuonyeshaje? Atakuonyesha kama wewe binafsi utamsogelea, utajifunga katika singa na yeye. Maandiko anasema kana kwamba mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Hiyo ni Biblia, sio mimi, maneno ya Biblia hayo. Sinyo David, unatakiwa ujikane mwenyewe, jitwike msalaba wako mwenyewe, mfuate Mungu. Ukimwambia nimejikana mwenyewe, kujikana ni kuacha mambo fulani fulani. Ukiacha hayo, ukijipatanisha na Mungu ipasavyo, majaribu haya yataondoka, la sivyo yatabaki yakijirudia rudia kila siku. Ubarikiwe sana ndugu uliyenisikiliza. Subscribe channel hii, share na ulike na ucomment. Tutaendelea kuwa hapa na kuendelea kuzungumza, si ndio? Okay, bye bye. Nawapenda sana, tuko pamoja. Tusisahau kwamba tarehe 1 mwezi wa 10 tutatoa pesa nyingine ya kusaidia ule atakayebahatika, yatima, mjane, maisha ya chini, unayetaka biashara, unaweza ukabahatika ukapata pesa kidogo, si ndio? Kaa chonjo. Bye bye.